Wabongo ambao wanatamani sana kuja hapa. Yes, panafikika. Kikubwa tu ujue unakuja kufanya nini. Usije tu kwa hisia, yani kwa kusimuliwa, South Africa kuzuri, South Africa kupo hivi na hivi na hivi. Yes, ni nchi nzuri, kuzuri, kuna kila kitu ambacho Ulaya kipo hapa kipo. Ila ukitaka kuja hapo usije kwa hisia. Njoo kwa akili, elewa kwamba mazingira ndio hivyo, yana ugumu wake, yana wepesi wake. Ila ukija kwa malengo utatoboa tu. Hapa hela ni rahisi kupatikana na ni rahisi sana pia kupotea. Mateja wengi ni wabongo. Utataka kuangalia mtu ana miaka 20 aje kurudi nyumbani ujue kashapotea huko. Umeelewa? Mtu ambaye kidogo anajipata, ukiona safari za nyumbani zinakuwepo ujue kidogo anajielewa na bado yuko salama. Ila kama unasema nina kaka yangu, sio nina ndugu yangu yupo South Africa na miaka 20 na miaka 15 arudi, ujue ashapotea.
Anakula vyombo, yuko jela au
Huyu yuko jela au yuko mtaani, umeshakuwa teja, yani hata kurudi mwenyewe hajitamani, anaona naenda kufanya nini sasa nyumbani.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Kipindi ni Traveler BODA2BODA, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati watafutaji wa kutoka pande zote za dunia, au sio bwana? Kama umetoka zako nyumbani Tanzania, umetoka zako nyumbani Kenya, umetoka nyumbani Mombasa, umetoka Nairobi, popote pale, sisi ndo KazikaziTV, na hii ndo pindi ambalo linahusiana na mambo ya safari na kila kitu, au sio bwana? Na ikuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazi Kazi. Leo niko mitaa ya Pritchard hapa na Troy, umeona bwana. Nimekutana na mmoja kati ya wanaharakati, mmoja kati ya wasafiri, mmoja kati ya ndugu zetu kutoka nyumbani East Africa, au sio bwana? Bwana ndugu yangu inakuwaje?
Poa kaka, mambo vipi?
Bwana fresh, naona mitaa hii yani utakuwa ni mwenyeji kidogo, sijui ni sana au inakuwaje?
Hapa kama nyumbani, kama Bongo vile vile yani mitaa hii Pritchard, Nugget, Moi, si mitaa yangu sana hii kaka.
Kama tuko Bongo yani.
Kama tuko Bongo zaidi ya miaka 6 sasa.
Bwana nakubali sana. Actually nataka tunijue labda kwa majina unaitwa nani na yani hapa yani unafahamika kwa jina gani?
Okay, kwa majina naitwa Frank Yaonga, ni mzaliwa wa Mbeya, Ukombozi huko ndo nyumbani. Hapa kwa Johannesburg wananijua kwa majina ya Feytatu. Feytatu imetokana na majina ya wanangu. Wanaanza Feilini, Feviani, Fenovani na Fedi. Wako wanne sasa. Wakati huo Feytatu ilikuwa wako watatu. Sasa hivi wako wanne, yes. Kwa hiyo ndo Feytatu jina linajulikana. Linajulikana kwa sababu gani? Tutaenda huko mbele nitakwambia lilitokana na nini na nini, kwa nini hapa wananijua kwa jina la Feytatu kuliko majina mengine.
Okay.
Yes.
Bwana kama unavyoona niko na msafiri hapa, usio bwana, kwenye kipindi chetu cha Traveler BODA2BODA, na kama unavyomsikia yeye maarufu sana hapa Johannesburg katikati kabisa, umeona bwana, anaitwa Feytatu. Feytatu, mimi nataka tu nijue kwamba haraka haraka labda unashughulika na nini hapa Johannesburg?
So far nina shughuli zangu ndogo ndogo nazozifanya, lakini kikubwa nina production ya kampuni yangu kabisa, production ya kutengeneza filamu na nini, inaitwa Feytatu Production, hivyo hivyo Feytatu Media, ipo hapa na Tanzania. Lakini kabla ya hapo kaka, nilikuwa na kampuni ya mabasi.
Okay.
Nilikuwa na kampuni ya mabasi kutoka hapa kwenda Lilongwe, Malawi. Yes, ilikuwa ni 2019 ile, ikaja kustopu kipindi cha corona. Kama unakumbuka kipindi cha corona, Yes, COVID ikazingua kwa miaka miwili, kwa hiyo nikaamua kuibwaga ile biashara.
COVID kazingua. Sawa, sasa kabla sijaenda huko mbali sana, na kwa sababu nina maswali tayari yameshakuja mengi, umeona baada ya kuniambia kwamba ulikuwa una biashara ya mabasi, ya magari ya kusafirisha vitu na nini. Nataka tu nijue kwamba harakati zako zilikuwaje, mbona too fast miaka 6 umeshaweza kuwa kufanya vitu hivyo vyote? Ulianzianzia vipi? Yani safari yako na nani alikushawishi ukaja kuinvest hapa Afrika Kusini?
Yeah, okay, way back nakumbuka mara kwanza kabisa kuja hapa kwenye ardhi hii ilikuwa ni 2014. Maana nilivyomaliza chuo, nimemaliza chuo 2012. Yes, 2014 katika pita pita zangu nilikuwa Kariakoo na biashara kiduka pale Kariakoo. Sasa nilikuwa naona wateja wengi ni wa Zimbabwe, wengi wanakuja kule wa Zimbabwe. Kwa hiyo tukajipanga mimi na anko wangu kwamba bwana ngoja tuwafuate huko huko Harare. Kwa nini wanakuja huko? Watu tukajitosa mpaka Harare. Wa. Tumefika Harare tunauliza nauli kipindi kile nafikiri ilikuwa kama sijakosea sana ilikuwa landi 300 kwa wakati ule 2014 kufika mpaka hapa. No, not kama landi 300, kama landi 200 hivi kama sijakosea sana. Landi 200 ambayo kibongo bongo ilikuwa kama 30,000. Tukaona hasa kwani nini bwana, tumeuza mzigo wetu umeisha, tuna kama wiki mbili mbele. Tukaona ngoja tujitose mpaka wapi? Joburg. Watu hao ruru Beit Bridge hii hapa. Tukaingia. Ile kufika tu nilipenda nchi, nikaona hapa mbona kama ndoto zangu zinaweza kukaa poa.
Basi tumerudi Bongo, nikaenda kujipanga 2019 ndo nikaja rasmi na nikaanza hiyo biashara. Lakini wakati huo nilikuwa nafanya research ndogo ndogo kwamba nini kinaweza kikafanyika, ni biashara gani unaweza ukaifanya. Lakini by the time sikuanza mimi kama mimi kwa mtaji wangu kwamba basi hili hapa huu, hapana, haikuwa hivyo. Yes.
Hapo sasa umeruka vitu vingi, lakini pia si mbaya, umeona nikakurudisha nyuma kidogo.
Naam.
Umesema umeanza safari yako ya kwanza, umekuja mwaka gani na ulitumia vibali gani labda kuweza kuingia? Nataka nijue kwanza.
Okay, poa. Mimi nilikuwa na passport. Nilikuwa na passport ya kwangu mwenyewe, sio passport kubwa, sio sikupita njia zozote, sio kwamba sio no. Nilikuwa na passport na nilipata nikiwa nipo chuo. Kwa sababu kuna ni story ndefu kidogo, lakini kwa kifupi nilikuja na passport, nilikuwa na kibali cha passport tu, sikuwa na kibali si nini permit, si no, sikuwa na permit, nilikuwa na passport tu basi.
Permit.
Kwa hiyo wakati naingia mara ya kwanza nilikuwa na passport basi. Ndio hivyo. Na swali lingine?
Na yani sawa umetengeneza passport na nini na vibali, umesema kama hivyo uliingia na passport. Je, nani sasa alikupa yani inspiration ile ya wewe kuja?
Okay, inspiration nilipata kwa sababu wakati nafika nafikiri kuna bongo fulani tulikutana nao ile ya kwanza 2014 kama unakumbuka. So tulichukua contact pale, tulikuwa tunawasiliana mambo ya WhatsApp na nini, bwana huku biashara unaweza ukafanya hivi na hivi, huku kuna hivi. Of course South ujue ni nchi ya fursa nyingi sana kama mtu una watu ambao wanaweza kukwambia. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana na wale jamaa wakaniambia, mwanangu ukifika utafikia hapa tunaweza tukafanya 1 2 3. Walikuwa watu kama Haule, Furudozi na watu wengine ambao tulikuwa tunawasiliana nao, mambo yakaenda hivyo. Yes, yeah.
Sawa. Sasa umeingia kiwanjani mwaka huo ulioingia, umeona bwana, kulikuwa kuna utofauti gani au kuna vitu gani ambavyo uliviona kwamba viko sawa yani au haviko sawa kipindi hicho ulichoingia?
Yeah, honestly, ujue maisha yapo hivi. Kipindi mimi naingia, watu walikuwa wanasema ujue South Africa sasa hivi imebadilika tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini mimi mwenyewe mtu akifika sasa hivi naweza nikamwambia ujue South Africa wakati ule kabla ya corona na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Honestly, at least kipindi kile kabla ya corona, at least maisha kidogo yalikuwa mazuri kidogo, hela inapatikana kiurahisi tofauti na hivi sasa. Yes, hata mimi wakati nafika, lakini hata mtu ambaye anafika sasa hivi anaweza katofautisha maisha labda ya Bongo na nchi nyingine huko, kama mtu anazunguka zunguka sana, anaweza kagundua kuna tofauti. Tena tofauti kubwa sana ya hapa. Hapa kidogo hela yao kidogo ipo juu kidogo ukilinganisha na nyumbani, na fursa za kupata hela hapa ni nyingi ukilinganisha na nyumbani. Kwa hiyo mimi wakati naingia niliona fursa, kwa sababu kuna jicho lile la biashara, jicho la fursa, niliona kwamba hapa naweza nikafanya kitu. Na ndio maana baada ya corona pia nilirudi na nikaendelea na mitikasi mingine baada ya issue za mabasi na nini kufeli.
Okay. Sasa kwa wewe sasa kutokana na umekuja mgeni na umeingia hapa na umeweza kumiliki chombo cha basi kama hivyo, chombo cha moto, nataka nijue tu ulitumia njia gani au security ilikuwa wapi, yani insurance ulipata vipi na vitu kama hivyo.
Nakumbuka ujaji wangu mwanzo kabisa, alitangulia anko wangu ndo alikuwa ameandaa ofisi na kila kitu. Lakini mimi nilivyofika, yule kwa sababu mwenye jengo lile kwenye ofisi yangu ni hapo Pritchard na Nugget. Ni Pritchard na Nugget ni hapa hapa. Aliniambia bwana, hapa kuna ulinzi, walikuja kampuni ya security pale, so nikawa nimeajiri watu kama wanne, wakawa wanafanya kazi ya kulinda pale, wengine usiku, wengine mchana, daytime. And then hata yule mlinzi pia CCTV camera kuna nini vitu kama hivyo kwa ajili ya usalama. Unajua hii nchi kidogo usalama ni mdogo. Kwa hiyo swala la ulinzi lilikaa kwa staili hiyo. Kuna swali lako moja umeniuliza ilikuwaje kuwaje mpaka nikamiliki hivyo vitu. Ndio maana nikakwambia kwamba hii nchi ni ya fursa. Unaona, mwanzo nilianza na basi kwa kukodi. Kuna sehemu tulienda Limpopo huko kunaitwa Phalaborwa. Kuna jamaa anaitwa Soxy. Yule jamaa ana mabasi mengi sana. Ana mabasi mengi sana nafikiri. Yani mimi hata nikikutana nao njiani najua ile linatoka kwenye kampuni ile. Tulienda kule, jamaa anakodisha yale mabasi. Tofauti na nyumbani. Yani nyumbani unaweza ukachukua mkataba labda bodaboda na nini vitu kama hivyo. Lakini hapa ni tofauti. Basi kama basi unaweza ukakodi. Yes, ukaandika majina yako pale, let's say KazikaziTransport, KazikaziCoaches, Kazikazi whatever you like, you understand? Yes. So mimi nilikodi ile basi, tulikuwa tunalipa kwa wiki 45,000. Ni kama milioni 7 kwenda 8 hivi ya shilingi kwa wiki. So trip ya kwanza nilienda Malawi na nikapata, ya pili hivyo hivyo. So nikagundua kwamba hii biashara inawezekana ikaenda vizuri. Kuna jamaa mmoja hivi ni Mnigeria, yeye yupo Midrand huko. Kwa hiyo jamaa alivyoona kwamba utendaji wangu wa kazi mzuri, akaniambia bwana, mimi nina basi. Ila basi langu nataka uchukue kwa mkataba. Utanipa kiasi hiki cha pesa, then litakuwa la kwako.
Kwa hiyo nikaona gharama alioniambia yule jamaa kwanza niambia 25,000. Kumbuka kuna nilikuwa nalipa 45 kwenye basi la kwanza. Huyu kaniambia 25,000, nikaona huyu kitonga kuliko huyu 45. Alafu tela una kodi, yule tela alikuwa nalo. Tela nilikuwa nalipa 10,000. Kwa hiyo 45,000 jumlisha 10,000 inakuwa 55. Karibu tunaenda kwenye milioni 8 hivi. 8 na kitu shilingi ukileta kwenye shilingi. Hiyo unatakiwa utoe kwa wiki. Basi bwana, nikaamua kuchukua ya yule Mnigeria. Nimeenda, nimemaliza pesa yake. Pesa yake imeisha mwanangu, tukawa tumefika tayari ni mwezi wa 12, nakumbuka yes, mwezi wa 12. Wakati huo mamangu alikuwa kidogo anasumbuliwa sumbuliwa anaumwa. Ile safari ilikuwa ngumu sana. Unajua kutoka hapa mpaka Beitbridge ni yani natoka likitoka leo mchana nafika usiku Beitbridge border. Ile nichukua siku 3. Then kutoka Beitbridge kwenda mpaka Harare nichukua siku 3 nyingine. Kwa siku 6 nipo njiani. Safari ilikuwa ngumu sana, hapa na hapa gari inaharibika, hapa na hapa gari inaharibika. Kumbe bwana, you never know ya Mungu mengi. Ilikuwa ni safari ya mamangu, ndo mwaka mama alofariki. Kwa hiyo mama alifariki, mimi nikiwa nipo njiani naelekea Malawi ambako ndio nilikuwa naenda.
Pole sana.
Asante kaka, ni maisha, ni maisha. Na okay, so painful. Napata taarifa ya mama amefariki, ikabidi niwachie jamaa gari njiani. Nikaenda msibani Tanzania sasa, nikarudi Tanzania.
Na gari imeshakula nyomi kila kitu, yani watu
Nyomi kila kitu ujue tofauti bwana ya biashara ya nyumbani, huku biashara kwa kuwasafirisha wa Malawi hao ni watu wavumilivu sana. I had never seen in my life. Jamani, wavumilivu vibaya mno. Yaani gari na niwaelewa.
nawaelewa.
Unaweza kumwambia bwana leo hatuondoki, wanaweza kalala chini, wakalala ndani, hawana chakula, hawana nini, hawakulalamikia kwa sababu wanaona hali halisi. Lakini ingekuwa bongo hiyo mtu watu wanakuashia kipila. Basi bwana, tumeendaenda hivyo, nimeenda nyumbani, napigiwa simu, bwana gari imepata ajali. Imagine. Yaani nipo kuzika, naambiwa bwana gari imepata ajali.
Bwana.
Okay, anyway nikaona anyway ni vitu vya kawaida tu kwa sababu ndio hivyo. Na kumbuka ndo basi moja ile kule nishairudisha na ndio hiyo moja, na kampuni ndio ishaanza kukua, afu design watu wameshaanza kunielewa na nini. Nimeajiri watu Malawi, nimeajiri watu South Africa, ninawalipa madereva, nafanya nini. Wakawa wavumilivu, nikamwambia vumilieni kwanza mpaka nikizika, nitarudi tena nyumbani, tutaendelea na mambo mengine. Kweli baada ya kumaliza mazishi, msiba umeisha, nafikiri ilichukua kama 2 weeks kwenda 3 weeks, yeah. Yes, almost 3 weeks, kama siku 20 hivi. Basi nikarudi, nikapita njia ya Malawi tena kwa basi, nimefika Malawi, kuna mzee wangu mmoja alikuwepo pale, nikamwambia, nikamuelezea hali halisi, kuna hela akaniongezea kwamba nenda kaangalie basi ilipo. Basi kweli ilipata ajali maeneo fulani yanaitwa ni Zimbabwe, panaitwa Mlewa, katikati ya Mlewa na Mtoko. Yaani ni katikati. Hii ni Mtoko, ni wilaya ambayo imepakana na Nyamapanda. Kwa wanaojua watakuwa wananielewa nazungumza kitu gani.
Okay. Sasa samani kidogo, mimi nataka nijue yule sasa mpopo, yani yule Mnigeria ambaye ulichukua gari kwake ilikuwaje? Yani makubaliano yalikuwa vipi? Yani kwamba mliweka hiyo kama assurance au kulikuwa kuna kitu chochote uliweka kama cha kuweza kuzuia labda in case ikitokea kitu kama hichi, au ilikuwaje?
Yes, okay, asante bwana. Kweli umenikumbusha kitu hapo. Mnigeria bwana, ile insurance yake aliyokuwa nayo, unajua hapa ukinunua hata basi let's say inaweza ikawa inauzwa milioni 200, 300. Nachukulia mfano. Insurance inayotakiwa kuwa milioni 200 vile vile, yani kulingana na thamani ya basi ulionunua. Unanielewa? Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu gari ikipata ajali, unalipwa gari, wanalipwa na abiria. Sasa yule Mnigeria alichoniambia, aliniambia yeye insurance yake ipo kwenye kampuni, yani kwamba basi ikipata ajali ama wanaotakiwa kulipwa sio abiria, wanatakiwa kurudishiwa basi. Sasa baada hiyo, yale yalikuwa maongezi kabla sijapewa basi. Baada ya kupewa basi imepata ajali, so nikaa na confident kwamba nitapewa basi nyingine. Unanielewa? Baadaye kupata basi nimepata ajali, nampigia simu bwana, kuna 1 2 3, nikamtumia picha na nini kila kitu. Akaniambia kwamba bwana, hiyo insurance ilivyo inatakiwa basi ifanyeje, ifanyiwe marekebisho. Yaani wao wanafanya kutengeneza tu. Yes, hawakupi basi lingine na hakuna chochote ambacho utakuwa refunded. Na kitu ambacho unatakiwa ukifanye, ile basi ni kokote kutoka Zimbabwe kuirudisha tena South Africa. Yes, kwa ugumu ulikuwa hapo, imenisumbua sumbua sana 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 until now we are talking. Kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza basi ipo Zimbabwe.
Kwa sasa kilichokwamisha hiyo basi Zimbabwe isiweze kuletwa huku ni nini hasa?
Unajua kuna utaratibu wao. Kitu kinachonisumbua kwanza, cha kwanza ni capital ya kwamba naenda kukokota basi mbovu for nothing. Yani sipati chochote yani. Ni alafu kuvusha boda Ni kitu kingine tena, basi ishakuwa mbovu kule, kuja kuivusha boda tena ni kitu kingine, kwa sababu by the time nilikuwa natumia cross border ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna kitu yani ukitaka kufanya hii biashara ya transportation lazima uwe na kitu kinaitwa cross border, ambao ndio inakuruhusu uingie boda hii utoke boda hii uingie boda nyingine. Ile unatumia ya mtu, na ile nilikuwa nalipa 8,000 kwa mwezi, ambao ni ya mtu. Kwa hiyo siwezi kwenda yani ukienda kuichukua ile basi pale kuirudisha huku, kuna vigezo vyake ambavyo nataka kuvitumia kuichukua kule kuirudisha huku tena.
Da bwana, kwanza mimi nikupe tena ya pili, umeona, kwa kupoteza mama na kwa kupoteza biashara yako ambayo ulikuwa unaitegemea, umeona. Sasa je, ulivyorudi sasa Afrika Kusini na ndo kama hivyo ulikuwa ni mtu yani tuseme bosi. Sasa ulivyorudi maisha yalikuwaje? Yani changamoto ilikuwaje hapo? Kwa sababu najua lazima utakuwa ulikuwa na madeni, ulikuwa na vitu vingi. Ilikuwaje?
Na ninachoshukuru Mungu sikuwahi kuwa na madeni, ila wanasema yani fursa moja ikifunguka inafunguka, ikifungwa inafunguka nyingine. Ukiwa ni mtu ambaye upo sahihi, unaamini Mungu, unaamini vitu kama hivyo. Issue iliyotokea kweli nilirudi, yani nakumbuka wakati ule nimerudi ikawa ndo kuna dalili dalili za corona, sijui boda zitafungwa, sijui itakuwa hivi na hivi. Kumbuka basi lipo kule, na wakati ninarudi hapa jina langu lilikuwa shakuwa kubwa, yani kuna wazungu fulani walikuwa wananipigia simu, bwana njoo Cape Town, tuna mabasi haya mawili tunataka tukupe ufanye nao kazi. Nikamwambia poa, wakanikatia tiketi ya ndege nikatoka hapa Johannesburg mpaka Cape Town. Na tu pale wanakuja kunipokea mandinga mara nini huku. Sasa nafika kule wanaulizana, Frank ndo wewe? Nikamwambia Frank ndo mimi. Ndo are you Feytatu? Nikamwambia it's me. Yani hawakuamini jinsi ninavyoonekana afu na jina lilivyo, kwa unaweza ukaendesha kampuni ya mabasi na nini, hawajaamini. Wakanionyesha yale mabasi ni Riza i6 hizi mabasi mapya ya kisasa.
Mashine za kwenda.
Mashine za kwenda hizo ndugu yangu zilikuwa mbili na tela. Tukakaa mezani, utafanya biashara kwa mfumo gani? Nikamwambia nitafanya kwa mfumo huu, nitawapa hela hii. Tukakubaliana na wao kwa sababu tayari nishakuwa kidogo na experience, so kidogo nilishusha chini kidogo ile amount kutoka kwenye 25 ambayo nitakiwa nilipe, nikamwambia labda tutafanya karibu kama 15,000 ambayo ni milioni 2 na point ukileta kwenye shilingi. Yes, tukakubaliana kwamba bwana, hii biashara utaifanyaje? Poa poa. Mabasi utatakiwa kuchukua lini? Tukakubaliana like 2 weeks to come, wiki 2 mbele. Poa poa, tutasafirisha kuja mpaka hapo, kwa sababu nilikuwa na ofisi hapa kama nilivyokuambia, na mpaka sasa hivi ipo pale, japokuwa sasa hivi sio ya kwangu, nilishaiachia kwa mwenyewe. Wakaja mpaka ofisini, wakaiona ofisi, wakaviona vitabu vya risiti na nini, kila kitu vilikuwa chini ya majina yangu. Na wao kule mpaka nitakuonesha picha, mabasi yakawa yameandikwa Feytatu, yani wamesha ya lebo kabisa mabasi kwamba Feytatu, na yapo Cape Town ili yaletwe hapa. Baadaye bwana, kama hivyo sijui ya Mungu mengi, corona ikaingia katikati, mipango ikafungwa, boda zikafungwa, mipango ikawa imeharibika. Nikarudi Tanzania, nimekaa miezi 6. Nimekaa miezi 6 huku ofisi yangu inaendelea kuoperate kidogo kidogo kwa watu wenye matraki. Kwa hiyo walikuwa wananitumia pesa kwa watu wa matraki, then mimi namlipa yule mwenye nyumba. Kitu ninachosema nashukuru Mungu kwa nini sikuteteleka au sikuyumba kabisa ile complete. Nilivyokuwepo Tanzania kuna jamaa mmoja sasa hivi anaitwa Vuka. Huyu Vuka ndo mwenye mabasi hapo sasa hivi. I mean hana mabasi, ana matraki, anabeba mizigo kwenda Malawi. Yule jamaa alikuwa mfanyakazi wangu pia. Na mpaka tukikutana leo ananiita bosi. Mimi mwenyewe namuona bosi naye bosi, lakini sikatai, yes, of course I deserve to be a boss. Kwa sababu nilikuwa mimi ndo nilianza. Yule jamaa nipo Tanzania ananipigia simu, bwana mimi naomba nitumie ofisi yako. Nikamwambia bwana, hiyo ofisi mimi nalipa 15,000. Kaka nalipa 15,000, wala hata sikufichi. Ile ofisi wakati tunaichukua mwanzo mzungu alituambiaga 4,000. 4,000 ni kama 600,000 shilingi. Yaani alituambia 8,000. 8,000 ukileta kwenye shilingi ni kama milioni kadhaa hivi. Milioni 1 na point hivi. Nimekuja kuongea na yule mzungu nilivyoanza biashara, akaniambia vipi, kwa sababu yule mzungu wa kike amewahi kuishi Kenya. Kwa alikuwa anapenda sana vile nikiwa naongea Kiswahili na nini, kuna hiyo jambo sio nini nani tunaongea naye Kiswahili. Akaniambia biashara yako inakulipa. Nikamwambia mama, biashara ina changamoto hii. Akaniambia kwa hiyo nikupunguzia kodi. Nikamwambia sawa, if possible. Akaniambia poa. Akanipunguzia kodi kabaki 4,000. Kutoka 8,000 yani akakata nusu nzima. Kwa hiyo kutoka kwenye milioni 1 kama na 200,000 nikaa nalipa mimi 600,000 shilingi. Imagine kama kitonga. Afu watu wengine waliopo floor ya juu na nini kawapandishia kodi, mimi kanishushia. Ni vile tu damu ilitokea kuendana, sio ni Mungu sio ni nini hivyo. Basi nipo Tanzania, yule jamaa nikamwambia kodi hapo huwa nalipa 15,000. Akanambia poa kaka, mimi nipo tayari kulipa kwa mwezi. Kwa nipo Tanzania, jamaa anatoa 15,000 kwa mwezi, mimi nabaki na 11,000, ni milioni 1 na kitu, afu 4,000 anapeleka kwa mzungu. Imagine. Kwa maisha yanaenda hivyo, yule mzungu akanambia bwana,
Kwa jamaa akapiga kama miezi mingapi hivi?
jamaa alipiga kama miezi 3 ile ya corona ile.
Kapiga kama miezi mitatu hivi. Afu baadaye akampata ofisi sehemu nyingine. Ofisi naye akaniambia bwana kaka, nimepata ofisi sehemu nyingine lakini huku Kitonga kuliko kwako. Kidogo tu nimwambia bwana achana, chukua hiyo hiyo kwa hiyo bei unaotaka. Akaniambia tayari nimeshalipia. Huku alikuwa amepata kwa 10,000 ambayo ni milioni 1.5 kwa mwezi. Kwa ile ofisi ikawa imefungwa miezi 6 ilivyo, ilikuwa bado ni corona ipo, boda zimefungwa, kwenye gari wanaruhusu mtu mmoja kusafiri kufanya nini. Mimi nikatoka Bongo nikaja. Nikatua hapa. Kumbuka hamna basi, hamna nini, hamna shughuli nyingine yote inafanyika. Ofisi jamaa alikuwa analipia, katembea, kaama kaenda ofisi nyingine. Yule mzungu bwana akanipigia simu, bwana mimi hiyo nyumba nataka kuiuza. Mimi nataka nikuuzie wewe. Sasa sijui anaamini sasa jamaa na mabasi, afu bwana mdogo na nini. Kwa hiyo uwezo wa kununua nyumba anao.
Na hata ungekuwa na nusu unampa tu.
Na tulichoongea akaniambiaje? Yeye akaniambia hivi, hapa chini hapa eneo lote ile unaweza kuweka nini? Ukaweka ikawa ofisi yako, ukaweka labda hoteli, afu juu ukaweka vyumba kama nini? Kama roji na nini, watu abiria wako wakifika wanaweza kaa nalala huko juu. Na kumbuka wakati huo unajua wanakuambia safari moja uanzisha nyingine. Wakati huo tulikuwa tushawasiliana na jamaa mmoja yupo Marekani. Simfahamu lakini ni Mchaga, nafikiri naye alipata sifa zangu. Akaniambia bwana, mimi nataka tuunganishe safari kutoka Bongo kuja mpaka wapi? South Africa. I mean kutoka Bongo kuja South Africa. Kwa mimi nitaleta mabasi yangu mawili na wewe ya kwako mawili, tutaunganisha na maana itakuwa kupishana tu. Nikamwambia poa. Sasa na connect na ili wazo la mzungu kuniachia nyumba. Akaniambia utoe nusu nitakupa nusu. Nikamwambia unauza shilingi ngapi? Akaniambia bwana nyumba nauza milioni 4. Milioni 4 randi. Milioni 4 randi tunakuja kwenye milioni 600 hivi shilingi, si ndio? Ila akaniambia kwamba kama utakuwa na nusu, toa hiyo nusu. Hii nusu nyingine utakuwa unamalizia kwa sababu si unaitumia ofisi. Sasa kumbuka ananiambia huo mchongo tayari mambo yashakata, yani boda zishafungwa, hakuna basi, hakuna nini, na wale wanaotakiwa kunipa mabasi nao ndio hivyo tena, hawezi kuleta mabasi, boda zimefungwa.
Mambo yashakata.
Yani hakuna tayari ile movement ya mabasi, yani ile cross border hakuna tena. Umeelewa? Basi bwana mchongo ukawa umeharibika kwa staili hiyo. Ngoma imeendenda, kana nipigia simu. Bwana nakumbuka kuna kigari kimoja hivi kidogo alimuuziaga kwangu 12,000, imagine 12,000 rand. Ni kama milioni 1 na hivi yani shilingi. Alimuuzia kwangu kile kigari. Kwa hiyo akana nipa vitu kama kutupa tu. Unajua wazungu wao hawakai sana hapa, anakaa nje huko, yes. Kwa hiyo issue imeendaenda hivyo, ile nyumba bwana nasikia jamaa anakuja kuiuza milioni hizi 2, na aliyemuuzia jamaa mmoja hivi ni Mwarabu lakini anaongea Kiswahili nafikiri na Tanzania na ofisi huyu jamaa. Ndiye aliyenunua ile ofisi milioni 2 ambayo ni kama milioni 300 hivi shilingi. Imagine nyumba ndani ya Joburg katikati ya mji hapo unapata nyumba gorofa tena floor kama 3 hivi, unapata gorofa kubwa kabisa kwa milioni 300.
Ndani ya town yani kabisa Joburg.
Kitu ambacho ni tofauti kabisa.
Kariakoo ugusi.
Kariakoo ugusi, 300 ununui jengo Kariakoo, ununui.
Kariakoo utaweza kununua labda Magomeni, hata Magomeni yenyewe unaweza usifike. Magomeni iko 600 sasa hivi.
600 sasa hivi. Huku ndani Ilala kwenyewe wananunua nyumba ya chini, mtu anaivunja kwa milioni 200. Yani kama umenunua uwanja sasa. Umeelewa? Hapa mtu kapata gorofa kwa milioni 300. Yani kitu tofauti iliyopo kati ya South Africa na Tanzania, hapa kupanga nyumba ni gharama kubwa kuliko kwenye kununua. Bongo kupanga nyumba bei rahisi kuliko kwenye kununua. Hiyo ndo tofauti kubwa iliyopo kati ya kule na hapa.
Bwana, nashukuru sana. Kwanza kuna vitu fulani ambavyo nimejifunza, umeona kwamba inawezekana, na hata mtazamaji wetu pale umeona kuna kitu amejifunza. Sasa unajua Afrika Kusini bado watu wanazidi kuingia, umeona bwana. Na bado watu wako huko wana kiu, wanasema bwana labda tunataka fursa, tunataka tuje tujichanganye, tunataka tutoke.
Watu wajue kilichopo ni nini kweli.
Kilichokuwepo ni nini, umeona bwana. Je, unaweza ukamwambiaje mtu ambaye labda anataka kuja Afrika Kusini, ana kaela kake, au labda ni akianzia na kiasi gani labda inaweza ikawa iko vyema kwa yeye kuweza kuanzisha kitu na kitu kikasimama?
Mimi kwenye maisha yangu huwa naamini sana begins with what you have. Siamini sana, yani anza na kile ulichokuwa nacho. Siamini, ujue ninaweza nikakukatisha tamaa nikakwambia njoo na milioni 100, afu wewe ndo kwanza una milioni 1. Au nikakwambia njoo na 300,000, alafu hata nauli ya kukufikisha hapa inaweza isifike. So mimi huwa naamini sana begins with what you have. Ukianza na kile ulichokuwa nacho, kikubwa tu uset clear goals kwamba niko hapa natakiwa kwenda wapi, natakiwa kufanya nini. Ujue watu wengi mimi naamini wanaokujaga South, wabongo wengi ama walio wengi huwa wanakuja kwa hisia. Yaani kwa mihemko kwamba kwa sababu ni South, yani ukisimuliwa story basi yani unapagawa, yani umeelewa? Hujui unaenda kufanya nini. Mwingine katoroka tu, hana passport, hana nini, anakuja hapa anakimbia kimbia, mwisho wa siku unaingia kwenye mambo madawa kulevya huku unaanza kuuzauza ujinga ujinga. Hivyo ni vitu kwa mtu cha kwanza atakiwa ufanye research, ujue unatakiwa kwenda kufanya nini, hivyo kwa ajili ya nini.
Mimi mtu naweza nikamshauri hivyo, kama unataka kuja, yes sawa, fursa zipo, uweze ukalinganisha na nyumbani, ila cha kwanza fanya research, ujue unaenda kufanya nini, kwa muda gani, na yani kitakulipalipa vipi. Usikurupuke kurupuke tu kuja kwamba najitosa litalotokea li poa tu, hivyo huwezi ukatoboa. Sawa, wapo wachache katika 100 unapata mmoja. Sasa wewe unaweza katika 100 upate mmoja kwamba mimi nilijitosa tu mwanangu, mambo yakaenda hivi. Na au ujue watu wa hivyo huwa hawafanyi vitu kwa malengo, lakini mtu anafanya vitu kwa malengo lazima kwanza akae, atulie, apige hesabu, naenda kufanya nini nini na nini, nitafanya hivi, ipoje. Na huku watu kulala nje is not an issue. Watu wanalala nje kwa sababu gharama za nyumba, chumba kimoja kasingo tu kamoja, let's say ni 2800 au 3000 ndo single. 3000 ni 450,000 shilingi kwa mwezi. Sasa mtu ataweza kumanage kulipa hivyo? Unafanya biashara gani? Una nini hivyo?
Bwana, kweli kuna vitu fulani ambavyo tunaendelea kujifunza kutoka kwa mdau wetu hapa, au sio bwana? Feytatu. Sasa mimi nataka nijue tu Feytatu, wewe ni mtu ambaye umekuwa hapa na umeshika pesa, umeona bwana, wewe paka kuweza kumiliki ofisi, paka mzungu amekuingia anataka ununue nyumba yake, na maana kwamba aliona kuna kapake, umeona bwana. Sasa mimi nataka nijue tu maisha uliokuwa unaishi kipindi ukiwa na pesa, umeona bwana, watu walikuwa wanakuchukuliaje na wewe ulikuwa unaishi maisha gani ya gharama kiasi gani, tofauti na sasa hivi labda una mipango lakini bado mzigo hujaweza kuzunguka kama mwanzo.
Okay, ni hivi, Frank ama Feytatu ni yule yule. Mimi sijawahi kubadilika. Yaani maisha ninayoishi sasa hivi na nilikuwa naishi kipindi kile ni yale yale. Kwanza sio kwamba nilikuwa juu afu nimefilisika, sijafilisika. Kama nilivyokuambia nina kampuni, yani mimi ni director, mimi nina kampuni. Juzi nilikuwa natengeneza movie, lakini ukiangalia na director wazungu nafanya nini, umeelewa? So hakuna tofauti ya kwamba maisha yale na haya. Nimekuelewa swali lako ni kwamba mimi bwana, maisha yangu siku zote huwa ni maisha ambayo simple. People the way they respect me, I respect them also. I do the same. Watu walivyokuwa wananiheshimu kipindi kile, wananiheshimu mpaka sasa hivi. Kuna watu ambao wananifahamu, nikipita tutapita mitaa fulani hapo, utasikia bosi bosi, wananifahamu. Mpaka leo wananiheshimu, na ni namna ambavyo niliishi nao na ninavyoendelea kuishi nao. Na mpaka sasa hivi wengine bwana, rudia kwenye, I mean, rudi kwenye ile kazi ya mabasi. Ila to me ni biashara ambayo kidogo ilinisumbua sana kichwa. Kwa hiyo kurudi ilikuwa ni biashara pasua kichwa sana, ni biashara ya kiume. Umeelewa? Na mpaka kwa nini nilipendwa kiasi kile ni namna ambavyo nilikuwa naweza kuwatreat wafanyakazi wangu. Ni kitu ambacho kinafanya wananiheshimu mpaka leo. But to say labda I was somewhere then I drop, no, sio kweli. Sikuwahi kuwa juu afu nika drop, sio mtu aliyefulia, hapana. Mimi napambana na vitu vingi vingine, na vitu vingine nafanya Mozambiki, nina vitu vingine nafanya Tanzania, na vitu vingine nafanya hapa pia. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo baada ya ile ya mabasi ku stop, niliingia kwenye issue nyingine ambazo zinafanya maisha yanaendelea kama kawaida.
Okay. Sasa turudi sasa kwenye mambo ya production ya movie na nini, au sio bwana? Je, sasa hivi uko na ofisi na labda uko na timu ya watu wangapi? Labda jipromote wewe mwenyewe.
Ya so far hatuna ofisi hapa, ila tuna crew ya watu kama 7. Yes, tuna plan kuwa na ofisi Sandton huko, maeneo ya Sandton. Kibongobongo wanasema Santoni. Yes, tuna plan ya kuwa na ofisi huko, lakini lengo kwa nini tumeamua kufanya movie hapa ni kutofautisha mazingira ya nyumbani. Mimi nikiwa Tanzania nafanya filamu pia. Yes, nikiwa hapa ndo tumeanza mwaka huu, tumeanza sasa hivi, yani mwezi huu kwa filamu yetu ya kwanza ya hapa. Ila kuna vitu vingine, production nyingine, kama juzi nilikuwa na shoot msanii anaitwa Makazi. Alikuwa anatengeneza nyimbo yake lakini ilikuwa under me hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo ofisi itakuwepo, ila tumeanza kwanza kwa kushuti. Tutakuwa tunatumia wasanii wanaotoka Tanzania na wasanii waliopo hapa. Tunataka kutengeneza kitu fulani kikubwa sana ambacho kitaleta utofauti au kitaleta mapinduzi ya movie za Tanzania na movie za kwa Africa in general, kwa sababu tunatengeneza story tofauti, tunatengeneza kuanzia kamera, location, props, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka tutengeneze kitu kidogo, tuje na utofauti kidogo na ule ambao labda Watanzania wameuzoea. Ndio kitu ambacho nataka kukifanya kaka. Hiyo ndio target yangu kubwa sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje labda wadau ambao wanaangalia pale, umeona bwana, wanaweza kuigiza, wana mipango hiyo ya kufanya movie labda, lakini hawajui kwa kuanzia, je, unawaambiaje?
Kama kuna mtu ana utayari anaweza akaandika comment chini hapo akakutafuta wewe, wewe utajua namna ya kunipata. Lakini najua kuna watu ambao wanapenda. Unajua mimi mwenyewe Pamoja na kufanya mipango mingine, nimekwambia nina vitu vingine navifanya Mozambique, kuna vitu navifanya Tanzania na hapa kuna vitu navifanya. Lakini kitu kilichopo moyoni kwangu ambacho huwa nina feel nikikifanya ni filamu. Napenda sana kuigiza. Naamini kuna watu ambao wanapenda sana kuigiza, anajua haelewi aanzie wapi au mpate nani au iweje. Andike tu comment hapo, tutajua namna ya kutafutana. Iwe yupo Tanzania, yupo Kenya, East Africa au Afrika hii, tutajua namna ya kutafutana, tuonane. Kama ni Tanzania nitajua nawapata vipi Tanzania. Kama ni hapa tutajua tutakutana vipi, kwa sababu Tanzania naenda mara nyingi nyingi sana. Naenda mara nyingi, kwa hiyo nitajua namna ya kusapotiana tufanye. Kama ni mwandishi mzuri wa story, unaweza ukanitafuta pia. Nina story hii na hii, tukaangalia gharama yake, tukaingia kushuti hivyo. Ni muigizaji, njoo, tutajua namna ya kufanya mimi na wewe. Upo tayari na you are interested with these things. Yeah.
Bana, kama mnavyosikia, hiyo ni moja kati ya fursa ambazo wamezitoa mdau hapa, au sio bwana? Na imani kwamba mtaweza kuweza kulink naye, umeona bwana, muweze kufanya. Mimi ninachoweza kusema tu namtakia kila laheri, kwa sababu hata mimi pia nimejaribu kufanya vitu kama hivyo, lakini nikapata wasanii wakatoka Tanzania, nikawasafirisha, nikawatengenezea passport, nikawaleta wakaja kwangu, umeona bwana, nikaishi nao vizuri, lakini end of the day ikawa tena ni vita.
Wakaleta ubongo.
Wakaleta, wakawa na, yani walikuwa na haraka, walikuwa na speed kwa kweli, yani walikuwa wanahisi kwamba maisha hapa yani yako, wakija hapa anytime tu wataweza kuingia, umeona bwana, wataweza ku hela, yani ni rahisi rahisi, yani walijua vitu vinafanyika rahisi rahisi, lakini end of the day walini disappoint.
Yes, yeah.
Nimepoteza pesa nyingi sana, umeona, nimepoteza pesa nyingi sana, niliingiza hela nyingi sana nikiwa mimi na ndugu zangu, umeona bwana, marehemu Dula Q na Abu Mande yuko Durban, umeona bwana, tulikuwa timu yani ya watu yani ambao vifaa kila kitu, story kila kitu vilikamilika, lakini ukaingia utoto sijui au ukaingia ubongo zaidi, umeona bwana, hapa maisha yako very expensive. Kwa hiyo mtu anapopotea siku moja ya kwako kwenye production, umeona, yani anakuwa ameangusha watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu, na imani kama kutakuwa kuna sehemu ambayo tutahitaji kushikana mikono, basi mimi nitaendelea kusupport, umeona bwana, harakati hizi, mambo yataenda vizuri tu. Kitu kingine labda nataka nijue sasa kwenye upande wa wewe umeishi South Africa hapa, najua kuna good side lakini pia kuna bad side. Kitu gani ambacho au tukio gani au kuna matukio gani ambayo wewe huwezi kuyasahau ambayo yamekutokea tofauti na nyumbani?
Okay, yeah, tukio, unajua kuna matukio, kuna watu huwa wanasema, South bwana bunduki nje nje sio nini na nini. It's like tupo vitani. Huwa najaribu sana kuwatofautisha kwamba Tanzania, I mean South Africa sio Kongo kwamba mpo vitani kinaweza kikawaka anytime. Lakini kuna matukio mengine madogo madogo ambayo yamewahi kunitokea. Nakumbuka kuna siku moja kuna dem moja hivi nilikuwa namsindikiza. Tufika mtaa wa nyuma pale hii end kwenye kona nataka kukunja hivi. Wakatokea washikaji watatu hivi na bunduki pap kichwani kwangu wamenipoint. Ehe. Mane mane. Sa good luck nilikuwa nimeacha kila kitu nyumbani kwa sababu unajua ikifika mida jioni afu weekend yes, matukio yanakuwa mengi.
Matukio yanakuwa mengi.
Kwa hiyo sikuwa na kitu chochote, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya akili kwamba jamaa wakikuta sina kitu mfukoni si ndio watanimaliza. Yaani gani hapa? Mimi nimetoa jicho namna hii ndugu yangu, nikaona hii kweli South. But all in all nashukuru walitukagua kuta hatuna kitu, then hamba hamba, yani ondoka ondoka tu, tukaamua kutembea na nini fresh. Lakini hilo ndo tukio moja kubwa ambalo limewahi kunipata. Lakini kingine pia nimewahi kuibiwa simu. Nakumbuka nilikuwa ofisini kwangu pale. Nilikuwa ofisini napiga piga picha. Sasa kuna mtu nilikuwa namtumia. Huyo ndo hao wazungu waliopo nini Cape Town.
Cape Town.
Yes, yeah. Bwana tupigie picha ofisi yako tuone palipo. So nikawa napiga picha kwa nje. Nafikiri wale wajinga waliniona bwana. Wakawa wamenichola sana, toka tu hivi. Sina hili wala lile mwanangu, nilikuwa asubuhi naenda zangu gym. Sina hili wala lile, mara kapa tu shingoni. Huko afu nikaa najua wanataka simu. Nikaitoa simu mfukoni, nikaona nikipasua hii wanaweza kanifanya kitu kibaya. Bwana walivyochukua, walivyofanyaje, nijikuta tu nipo chini, watu wananikwepa kwepa tu, wananipisha watu. Nainuka na wapata akili, nikarudi zangu nyumbani tu, nikaenda kuchill. Kwa hiyo ni matukio hayo mawili ambayo ndio makubwa yamewahi kunipata hapa.
Pole sana yani. Mimi mwenyewe nakumbuka kuna moja ilinikuta, lakini hiyo ilikuwa niko nyumbani, nilikuwa niko Bongo. Sasa kuna ofisi moja iko gerezani ya sister yangu mmoja, nimesahau jina, miaka mingi kipindi hicho, yani ndo naanza anza kuhaso.
Yeah.
Sasa nimekaa kwenye ofisi ya yule sister, kuna vitabu ananitengenezea vya receipt. Wakaja wabongo wawili, washikaji yani wawili.
Yeah.
Mmoja akaja akawa anaulizia, bwana mna print t-shirt? Hatu print t-shirt. Akauliza, bwana mna print t-shirt? Nikamwambia ehe.
Maboya tu.
Nikamwambia hapa hatu print t-shirt. Sasa yule mwingine naye akaingia nyuma. Afu akawa anaiangalia ile Kulikuwa kuna kalenda juu yangu hapa.
Yeah.
Anaiangalia, yani anaitolea macho, yani kama anaisoma, yani yuko makini. Sasa nikasema huyu jamaa anaangalia nini? Si nikageuka bwana. Kumbe amechukua, amepita na simu. Narudi sasa hivi namwangalia jamaa, akasema basi poa, ngoja tuende tungoja tutafute sehemu ya kuprint. Kumbe ashaondoka na simu.
Bongo hiyo.
Bongo hiyo.
Sasa mimi nataka nikutofautishie kitu. Unajua wizi wa bongo wanatumia akili sana kuliko wizi wa hapa. Wizi wa hapa, yani wale wa bongo wangekuja hapa watu wangelizwa sana. Ujue bongo kuna matapeli, kuna wezi wa mfukoni, kuna wezi wa sound, mtu anakupiga sound unakaa. Ila wezi wa hapa wengi wanatumia nguvu, kukaba, bunduki na vitu kama hivyo. Ila wangekuja hapa, yani mimi naamini bongo ni more than here. Yani mimi naamini bongo kuna matukio makubwa ambayo watu wanaweza kafanya kwa kutumia akili kuliko hapa. Yani ipo hivyo yani.
Okay.
Ya ndo hicho kaka.
Basi mimi nakubali sana. Labda kuna kitu gani cha mwisho unataka kukizungumza kama kwenye promotion za movie zako, kwenye masuala ya biashara, mtu yoyote aliyokuwa nyumbani Tanzania unataka kuongea kitu chochote cha kumgusa, cha kumwambia, cha kumshtua kijana, umeona bwana anataka kuja, yani wewe nakupa nafasi, nakupa dakika 2 uweze kuzungumza hayo yote.
Okay, kitu ambacho naweza nikazungumza kuhusiana na, kwanza nianze kwenye movie. Kwenye movie najua watu wengi wanapenda sana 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 mtu anataka aonekane. Alafu wanatamaa sana. Yaani kitu ulichotoka kukiongea sisi tupo kwenye hii field tunajua. Yaani mtu akishasikia kuna kushuti anajua kuna hela. Sasa sisi hatutangulizi hela kwanza. Hata hao niliwaambia kwamba kama kuna mtu ana utayari anataka kufanya hili jambo, asitangulize pesa. Yaani ujue kwanza ni nini unachokitafuta. Ukiwa hivyo tunaweza tukafanya kazi. Ukishatanguliza maslahi kwamba sio nitalipwa, sio nitafanyaje, sio nini, maisha yaende haraka haraka hivyo kaka. Umeelewa? Watu wengi wanakuja hapa wanatamaa, mtu anataka nina sini 3 au nina sini 5, nataka nitalipwa shilingi ngapi? Sasa mimi ukishaniletea habari za kulipwa shilingi ngapi na kuweka kushoto. Umeelewa? No matter how good you are, the way you look or how talented you are, na kuweka kushoto, kwa sababu even if you are talented, hautakiwi kutanguliza pesa mbele. Pesa zitakuja baadaye. Fanya kazi watu wakuone, pesa itakuja. Umeelewa? That's one. Lakini kitu cha pili, kuna wabongo ambao wanatamani sana kuja hapa. Yes, panafikika. Kikubwa tu ujue unakuja kufanya nini. Usije tu kwa hisia, yani kwa kusimuliwa, South Africa kuzuri, South Africa kupo hivi na hivi na hivi. Yes, ni nchi nzuri, kuzuri, kuna kila kitu ambacho Ulaya kipo hapa kipo. Ila ukitaka kuja hapo usije kwa hisia. Njoo kwa akili, elewa kwamba mazingira ndio hivyo, yana ugumu wake, yana wepesi wake. Ila ukija kwa malengo utatoboa tu. Hapa hela ni rahisi kupatikana na ni rahisi sana pia kupotea. Mateja wengi ni wabongo. Utataka kuangalia mtu ana miaka 20 aje kurudi nyumbani ujue kashapotea huko. Umeelewa? Mtu ambaye kidogo anajipata, ukiona safari za nyumbani zinakuwepo ujue kidogo anajielewa na bado yuko salama. Ila kama unasema nina kaka yangu, sio nina ndugu yangu yupo South Africa na miaka 20 na miaka 15 arudi, ujue ashapotea.
Anakula vyombo, yuko jela au
Huyu yuko jela, huyu yuko mtaani, umeshakuwa teja, yani hata kurudi mwenyewe hajitamani, anaona naenda kufanya nini sasa nyumbani. Umeelewa? Ndio hivyo. Lakini all in all, maisha ni popote. Maisha ni popote. Ukifanikiwa kuja njoo, ukiamua kutafuta nyumbani tafuta fresh tu, hamna shida. Nashukuru sana kaka.
bwana, kama unavyosikia umeona bwana, nimekutana na mdau hapa na mdau amefunguka vitu vingi sana. Na imani kuna kitu utakuwa umejifunza, au sio bwana? Nimekuja nimewakuta, tulikuwa tumepanga tufanye jambo letu, lakini naona yuko na crew hapa, umeona bwana, wanaenda kushoot. Kwa hiyo sasa ndio maana interview yetu kidogo imekuwa ina kaufupi fulani, lakini na imani nitamtafuta tena na mtaona yani mwendelezo utakavyokuwa, na imani mtakuwa mmeenjoy.
Pati tu tutaiweka.
Andika comment yako hapo, usiache kushare, usiache kulike, umeona bwana, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya KazikaziTV, na tutaendelea kufanya mambo mengine mazuri zaidi, au sio bwana? Tunawapenda sana. Kwa majina naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazikazi. Kipindi ni Travellers BODA2BODA. Saluti kwa wanangu, umeona bwana, kameramani hapo, kameramani nani, Chamboy, au sio bwana, ndo kameramani wetu, mzee wa sound hapo J Western P, au sio bwana, na director Bora Nation ya bwana, ni washikaji ambao wako nyuma ya kamera hapo, kuna crew kubwa sana bana. Nashukuru pia crew yako imenisupport
Nashukuru sana kaka. Hii kama ulivyoiona, hii ndio crew yetu, na sisi tukitoka hapa tunaenda kushuti hapo Mabonenge, tuna sini zetu zimebaki kama 10. Nafikiri leo tunaweza tukapiga 5 tu kwa sababu ya muda na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ya kitu kingine tunafanya kitu bora kutofautisha kama nilivyokuambia. Nashukuru sana ndugu yangu. Asante.
bana, umetisha sana. Basi ndio hivyo wadau, tuko pamoja.